Nusu fainali hawafiki Yanga, wamejitahidi sana robo fainali. Ya sio nusu. Prince Mpumelelo Dube kapewa assist na center back wa FCBE. Yeye na golikipa kakosa. Manake Yanga hawakuwa bora sana leo. Mbaya zaidi ametoka kushinda ushindi mwembamba sana bao moja. Lakini Yanga leo alikuwa amecheza hovyo.
Dokta, vipi hali? Tuambie, umeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Young Africans wakiwa ugenini wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Tumeangalia kwenye mitandao na namna ambavyo mechi inaendelea kuchambuliwa. Timu za Ethiopia zinatajwa kuwa timu ngumu sana, na watu wanajaribu kuangalia hata timu ya taifa ya Ethiopia jinsi ambavyo ilitusumbua sisi wa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haishangazi Yanga kushinda goli 1-0 ugenini, ingawa watu wanasema pointi 3 ndio muhimu, mengine baadaye. Kwa upande wako kwanza, kwa namna ulivyotazama mchezo, Yanga wakiwa na ndoto na wao wanasema malengo yao msimu huu ni kutwaa ubingwa wa Afrika. Tuanzie hapo kwanza, kwa namna ulivyotazama mchezo, ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo wa kawaida sana leo na hakuna cha ajabu ambacho kimefanyika kwa sababu CBE ya Ethiopia timu ya daraja la kawaida, daraja dogo sana kulingana na Yanga Africa jinsi ilivyo. Yanga Africa daraja yake ni kubwa kwa ukilinganisha na CBE. Nitarajia leo Yanga ashinde bao 3, 4 mpaka 5. Mbaya zaidi ametoka kushinda ushindi mwembamba sana bao moja. Maana yake Yanga hawakuwa bora sana leo. Kimbinu hawakuwa bora leo kufanya transition, hawakuwa bora leo kuchezea mpira. Kuna makosa mengi wamedhalisha kama Yanga, na kama Ethiopia ingekuwa ni timu bora leo ingeondoka na ushindi wa bao 3-1, lakini kwa sababu amekutana timu ambacho ni kibonde, timu mteremko kama CBE ya Ethiopia, ndio maana Yanga wameshinda bao 1-0. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga akosa bao mbili za wazi, bao ambalo ame drive Pacome kwenye press ya kulia akatoa cross, Prince Mpumelelo Dube akapiga kagonga mwamba wongo kakosa. Bao la pili tena hivyo the same, ka drive kaingia katikati, Stephane Aziz kakosa goli la wazi. Angalia goli lingine ambalo Prince Mpumelelo Dube kapewa assist na center back wa FCBE, yeye na golikipa kakosa. Chance ngapi hizo? Chance tatu. Kwa first half walikuwa na uwezo wa kufunga goli 4. Ukiangalia goli ambalo wamefunga Yanga la Prince Mpumelelo Dube, drivers, makosa ya walinzi watatu, walinzi wawili wa katikati wa Ethiopia CBE, na mtu kumruhusu Clement Waidi, kumruhusu Prince Mpumelelo Dube kubaki na mpira peke yake kwenye final touch ya mwisho ndio kaweza kufunga goli. Unanielewa? Kwa hiyo niseme tu Ethiopia CBE SA ya Ethiopia ni timu ya kawaida sana ambayo isingeweza kutoa changamoto yoyote kwa klabu ya Yanga. Ilikuwa ni swala tu la muda Yanga kushinda magoli anayotaka yeye. Lakini Yanga leo alikuwa amecheza hovyo, hakuwa kuna ubaya wake, ndio maana ameondoka goli moja.
Timu ya kawaida imeweza kumzuia Yanga?
Hajashinda, kwani Yanga si ndio ameshinda? Imemzuiaje sasa? Yanga ndio kashinda.
Kuzuia magoli ya magoli mengi ambayo watu waliyatarajia, kwa sababu watu hawajafurahishwa.
Kuna hatua hii ya pili shona Yanga kafunga goli ngapi kwenye hii hatua raundi ya pili tofauti na raundi ya kwanza ya awali? Hatua ya raundi ya pili Yanga hajafunga zaidi ya goli 3, hii pia ameshafunga.
Hata msimu uliopita.
Msimu uliopita kidogo na hasira Belouizdad ndio alifunga bao 4 kwenye qualify kuingia robo finali. Lakini hatua hii ya raundi ya pili, raundi ya kwanza kabisa preliminary stage ndio unaona dhidi ya Zalan kashinda goli 4 kwa goli 5 9. Na kweli amerudia tena mara ya pili mwaka huu kashinda goli 6 kwa bao 4, jumla goli 10 dhidi ya Vital. Unaelewa? Kwa hiyo Ethiopia walikuwa timu ya kawaida sana hawa CBE. Ni timu ambayo hata kucheza na Sinza Star au Friends Corner hapa Manzese Tandale inaweza kachuana vizuri na kapata matokeo. Sio timu ya kwanza kuja kuipima hapa eti Yanga imeshinda. Ndio maana hata wao wenyewe Yanga wafunga goli hawajashangilia. Unaona washangilia sana wachezaji? Hawakushangilia.
Sawa, lakini ukiangalia mashabiki wameshazungumza kwamba wanautaka ubingwa wa Afrika. Ukiangalia Yanga, ni sahihi kusema kuambia mashabiki wao waendelee kuota ubingwa watauleta msimu huu.
Ubingwa wa Afrika kumfunga CBE kaka. CBE mchekea. Yupo kwenye timu namba ngapi barani Afrika kwa bora? Hata top 50 hayupo.
Kwa namna sasa Yanga unavyoitazama ikicheza kwa hii michuano na ndoto zao za ubingwa wa Afrika.
Hawezi kuchukua ubingwa. Waendelee kuota labda hata waendelee kuota wasiamshwe na adhana ya swala ya asubuhi ile ya saa 11, waendelee kuota usingizi mzito. Lakini ubingwa hawezi kuchukua Afrika.
Kwa nini?
Hawana uwezo bado, quality hiyo hawana. Kama timu ya CBE, timu ambayo hata timu yangu ya Sinza Star pale kiasi hichi sasa atawezaje kuchukua ubingwa wa Afrika kwa timu kama National Ahly? Unajua Ahly. Ukitaka kujua Ahly kaangalie kesho acheza Gor Mahia. Ndio utajua National Ahly timu gani. Unaona vizuri. Kwa hiyo bado Yanga kuna quality ya kuchukua ubingwa wa Afrika bado, sio mwaka huu. Maybe miaka 10 na kuja au 20 na kuja, inawezekana. Ukiangalia walivyocheza leo Yanga African, walikuwa wanazalisha makosa mengi sana kwenye eneo la nyuma, eneo la kiungo. Hata eneo la ushambuliaji lilikuwa liko bora, isipokuwa tu wamekutana na timu ambayo ni kibonde. Unaona Ethiopia mwanzo mpaka mwisho, first half hawajapata shot on target hata hii. Off target zilikuwa mbili. Second half hawajapata shot on target hata hii. Unaelewa? Shot on target second half hata moja hajapata. Wamepata shot off target ngapi? Mbili. Maana yake inakuwa picha kwamba watu hawa hawafiki kwenye box ya mpinzani. Unaelewa vizuri? Kama hawafiki kwenye box ya mpinzani, wanawezaje kupata matokeo dhidi ya opponent ambao wao wanapambana naye? Ukiangalia jinsi wanavyokimbia, transition to defensive, transition to attacking, unaona kabisa kuna mapungufu mengi ambayo Yanga anayo, isipokuwa hajakutana timu ambayo imeona hayo mapungufu, na timu yenyewe ipo inakuja kwenye group stage. Itaona mapungufu ya Yanga African ambayo anazalisha kwenye kiungo, ambayo anazalisha kwenye defensive, kwenye eneo la ulinzi, na ataweza kuadhibiwa. Ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza, kwenye eneo la mbele Yanga, unaona kabisa kuna kitu wamelack. Ukiangalia jinsi wanavyocheza kwenye eneo la kiungo, unaona kuna kitu wamelack. Ukiangalia kwa jinsi wanavyocheza kwenye eneo la nyuma, back four, unaona kabisa kuna kitu wamelack. Kwa hiyo niseme tu leo wamekutana timu kibonde, wameweza kupata matokeo.
Sawa, kwa hiyo dokta, unaambia wananchi kwamba wasahau ubingwa wa Afrika.
Hawawezi kupata ubingwa wa Afrika. Wao waangalie ubingwa mwingine, sio Afrika. Kwa mchezo gani ambao wanao wewe? Ukacheza na Al Ahly vile wana shapigwa 20 kaka.
Sio labda wamecheza mchezo wa namna hiyo kutokana na aina ya timu yenyewe, kwamba hata wachezaji wa Yanga wanafahamu kwamba timu wanaocheza nao ni ya kawaida, kwa hata namna yao wanavyocheza kiakili, kimwili.
Wewe ndio unaisemea hivyo, wewe ndio mchezaji mpira. Wewe si mwandishi kwa Tanzania hapa. Leo rimu ilikuwa hivi, rimu katimu kama kale kama itwa jasho. Timu kama yetu ndogo ina hadhi ya kuwa unaifahamu ile Madenge FC? Ina hadhi ile CBE, lakini unaona wenzio ulimi mwatoka. Afu useme tu amejifanyisha. Unajifanyisha. Hiyo ni timu ya kawaida. Yanga ni timu ya kawaida sana nyinyi. Hivi mbona nyinyi hamuelewi? Ni timu ya kawaida. Yaani bingwa wa Afrika. Leo kaangalia na wazo bingwa wa Afrika kesho, Gor Mahia na Al Ahly. Afu je kufananisha na ushubada wenu wa leo. Kaka, Yanga wa timu ya kawaida sana brother. Na huko nakokwenda mtaikataa hiyo Yanga Afrika. Si unaona jinsi sasa inavyochemea chemea. Hapa nyumbani of course imechapita kuja kushinda huyu si kibonde. Kibonde mwenzie yule. Kaka, CBE utaipeleka. Hebu tafutie Google hapo, andike CBE SA ni ngapi barani Afrika kwa ubora. Google hapo. Ukikuta iko top 30, mimi nakupa milioni hapa hapa. Google kwanza, nakupa milioni sasa hivi hapa.
Ah, sawa, ipo.
Sasa timu hata kuna top 50 ya Afrika haipo, unasema timu kubwa au timu bora kaka. Sio sawa, tunawapiga Debe FC. Kaka, hiyo timu ya kawaida brother. Mama shindano hajaanza kaka. Mashindano kidogo group stage. Sasa hivi hawa mchekea mchekea hawa hawezi kupima ubora si wa nani wa nani. Hamna kitu pale.
Kwa labda
Kesho ndio kuna timu inacheza kesho. Nakwambia Al Tripoli anacheza na Yanga. Yanga kwa bao 3-4.
Kwa mpira aliocheza leo.
Mpira huu. Kuna mpira pale. Mimi kwanza nimeangalia mpira kakizima kitivi chenyewe. Kaenda zangu kulala.
Mchezaji gani wa Yanga hapa amekufurahisha sana kwenye mchezo leo?
Leo sijasikia kuna raha ya mpira leo. Mpira huko kesho ndio kuna raha ya mpira.
Kwa sababu mnyama anacheza.
Kwa sababu mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisoka nchini. Kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia Yanga ili nipate cha kuzungumza, cha kuongea. Lakini sijangamua chochote. Wamecheza hovyo, hamna mpira. Yaani watu wako sinzia. Hata goli imefungwa hakuna mshabiki hata mmoja ameshangilia. Vijio vyote vimenuna. Wewe unasikia vijio vyote vimelala huko. Vyote vimenuna vijio vyote. Kuna stories za Yanga shinda. Kwa sababu
Yanga wanahitaji striker mwingine kwenye michuano hii ya kimataifa. Ukiwatazama Yanga wanavyocheza kwenye eneo lao la umaliziaji, wanahitaji striker mwingine.
Sasa hiyo waulize wao. Hiyo waulize.
Waulize wao, kwa sababu umekuja kunihoji kama shabiki au mchambuzi. Kama shabiki nakwambia waulize wao Yanga.
Tukisema uchambue sasa.
Mastrika wao wanatosha.
Kwamba kwa malengo yao ya kufika hata nusu fainali ya klabu bingwa msimu huu, Baleke pamoja na Prince Dube wanatosha.
Nusu fainali hawezi kufika, usiwadanganye. Sio napenda kudanganya wenzio ndugu yangu. Nusu fainali hawezi kufika. Waambie ukweli. Kwa timu hii nusu fainali hawezi kufika.
Yanga hawezi kufika nusu fainali.
Hana uwezo.
Si wamemuongeza kikosini, ameongezewa Baleke, kaongezewa Prince Dube.
Maji ya jioni hao kaka. Tuongezea maji ya jioni bro. Maji ya jioni hayo. Nusu fainali hawafiki Yanga. Wamejitahidi sana robo fainali. Ya sio nusu. Timu ya kufika nusu Simba hujaiona kesho. Njoo ione kesho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Timu bora